Kuna wakati ushawahi kufikia unatamani uache kufanya ambacho umekuwa ukifanya kwa sababu ya mambo tu mengi mengi yanayo kukata tamaa?
Yaani kukata tamaa.
Hapana, hapana, mimi ni mtu ambaye nimetengenezwa, performance yangu inaongezeka wakati wa mawimbi.
Mm. Mm.
Mawimbi yakiwa makubwa, performance inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mawimbi kama hayapo, nakuwa kama mnyonge mnyonge hivi.
Mm.
Kwa hiyo I perform well under pressure and under any circumstance.
Mm. Mm.
So sijuti kabisa kabisa.
Bonge la spirit. Big up Askofu. Kuna watu ambao wamekuwa na comment wengi sana kwamba viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wa dini ni watu ambao mmekuwa matajiri sana, mna pesa nyingi sana. Of course moja ya mifano inakuwa labda kwa mfano Askofu Gwajima. Askofu Gwajima ana magari, ana ya kifahari, ana helikopta, ana nini, lakini bwana ukienda kwa waumini wake mmoja mmoja wamepigika, wamechoka sana. Inaonekana kama mnajilimbikizia mali kwa kutake advantage kupitia kwenye masuala ya kiimani. Huwa unajibu ama kitu kama hicho, unakuwa na comment gani ama maoni gani kuhusu hicho?
Swali lako ni zuri ajabu.
Mm.
Baba Mtakatifu ambaye ndiyo Papa ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani.
Mm. Ndio. Ndio.
Yeye sio tajiri tu, mpaka rais wa nchi ya Vatican.
Mm. Mm.
Lakini haimaanishi Wakatoliki wote sio maskini.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu akiangalia Gwajima ni tajiri au viongozi wa kiroho ni tajiri, maangalia Baba Mtakatifu.
Mm.
Mimi hata sijawa Baba Mtakatifu.
Mm.
Baba Mtakatifu ni tajiri mpaka akawa rais wa nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo ufikiri kwamba linatakiwa kutazamwa kwa negatively.
Yesu alikuwepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo.
Mm. Ndio.
Hakuwamaliza maskini wote.
Mm.
Maskini wataendelea kuwepo kwa sababu kuna sababu zinazowafanya maskini
Mm.
ziko tofauti na zinazo huwezi kuziondoa zote.
Mm.
Mimi nilidhani utasema mimi sio tajiri. Sasa kwa kuwa umejibu kwa hivyo, labda fedha mnakuwa mnapataje?
Kwanza kabla hujawa mchungaji, hujawa shehe, hujawa imamu, ni Mtanzania. Unaweza ukafanya vitu vyote ambavyo Watanzania wote wanaweza wakafanya ili kupata fedha halali. Kwa hiyo sio issue hasa.
Kwa hiyo kabla hata ya kuanza kuhudumu, mambo ya mandinga na mambo mazuri yote ulikuwa unayo.
Nilikuwa sina, baada ya kuwa Mungu kumfuata Yesu, Yesu amenisaidia sasa nikawa navyo.
Ndio. Amekusaidiaje? Baba Askofu, una utajiri kiasi gani?
Mimi ni mwandishi wa vitabu unavyojua.
Mm. Ndio.
Mwaka jana nilikuwa na vitabu kama 30, sasa hivi na 47.
Mm. Okay.
Oh.
Unaweza kuimagine kama nimeandika vitabu 47, kidogo kuliko vyote kina peji labda 160.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa nikiuza kila kitabu 10,000 kwenye production, nikitoa mara moja natoa vitabu 2,000.
Mm. Mm.
Mara 10,000 kitabu kimoja, mara 1000, mara 46.
Ndio. Mm. Una utajiri kiasi gani Baba Askofu?
Naweza mambo yote katika nijali.
Nilisikia pia au ndio umemaliza hilo jibu?
Nimaliza hiyo.
Hebu lirudie.
Nipe. Baba Askofu, wewe tunajua kwa nchi za wenzetu tumezoea huwa wanaweka wazi. Yaani ukiingia leo kwenye Google kwa mfano, ukiingia labda Forbes, bwana fulani unaandikiwa kabisa mzigo wake pale. Wewe unaweza kusema una utajiri kiasi gani?
Mimi kusema kweli, Kristo ndio utajiri wangu, ndio hazina yangu ya
Mm.
Amina.
milele.
Ah, akamaliza, akamaliza.
Tunazungumzia utajiri wa mali Baba Askofu.
Amina.
Kristo ndio utajiri wangu.
Na kwa sababu najua kwenye nyumba zetu za ibada kuna sadaka tunazotoa
Mm. Mm.
Ndio.
makanisani, misikitini, kwa ajili ya mambo kuweza kufanyika, si ndio? Wewe mwenyewe huwa unatoa kwa waumini?
Kwanza sadaka za kanisa ni mali ya kanisa, si mali ya mtu. Concept ambayo watu huwa wanafikiri kwamba sadaka ni mali ya mchungaji, hapana.
Mm.
Sadaka ni mali ya kanisa, na sadaka za kanisa zina akaunti ya kanisa, na ili zitoke zina signatories wawili watatu
Mm.
Okay.
kwa mipango ya kanisa.
Mm.
Kwa hiyo kuna tofauti kufanikiwa kwa kufikiri mtu anatumia sadaka za kanisa au za msikiti.
Mm.
Kwa hiyo ni issue tofauti kabisa. Mimi kama Mkristo nikienda kanisani siku ya ibada natoa sadaka
Ukisema kwamba sadaka zinakuwa ni mali ya kanisa na kuna signatories wawili au zaidi ya wawili,
zaidi ya wawili. Ndio.
wewe unaweza leo unaweza ukatoka kwenye hili kanisa alafu ukaziacha zile fedha zikaendelea na watu wengine.
Exactly, ndio.
Okay.
Unatoka kabisa na unaziacha, na kuna bodi ya kanisa inayo manage mipango, hiki kifanyike kinahitaji shilingi ngapi, wewe unakuja una sign na wengine wana sign, fedha
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe huna sauti ya mwisho.
zinaondoka. Unayo kwa sababu kila kampuni na CEO,
Mm.
Yeah, true.
na sauti.
Mm.
Okay.
Okay. Kuhusu succession plan, Baba Askofu, Kuna makanisa ambayo tunajua of course yamekuwepo na mizizi ya miaka mingi, lakini kuna makanisa ambayo yameanzishwa sasa hivi. Nadhani mojawapo kama la kwako wewe mwenyewe ndio mwanzilishi. Vipi kuhusiana na succession plan? Huwa mnatengeneza watu ambao kwamba taasisi zenu ziweze kuishi beyond maisha yenu nyinyi?
Kwanza hakuna success bila successor.
Ndio.
Siku zote
Hakuna success, naomba nirudie.
Hakuna success kama
Bila.
Bila success.
successor hayupo.
Okay.
Ufanisi wa kazi ya mtu huu unapimwa wakati yeye hayupo.
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, kazi yake inaendelea.
Mm. Ndio.
Yesu Kristo hayupo, kazi yake inaendelea.
Mm.
Ina maana succession ya mtume ilikuwa kali sana na succession ya Yesu ilikuwa kali sana.
Mm.
Sasa mafanikio ni successor unayemwacha kwenye kazi yako. Kwa hiyo huwa tuna plan za succession, unakuwa na watu, huwezi kuambia of course kwamba wewe unapanga, lakini wanakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna, sorry KP, kuna mdau alikuwa anauliza kuhusiana na jengo la kanisa la Ufufuo na Uzima.
Okay.
Wanauliza kama kuna plan yoyote ya kujenga jengo kubwa ambalo litakuwa linaendana na class ya Ufufuo na Uzima.
Ufufuo na Uzima ni watu wengi, na tatizo la Ufufuo na Uzima wanaongezeka kila siku.
Ndio.
Tulihamia kwenda Tanganyika Packers kwa sababu kila Jumapili tulikuwa na watu wapya 500.
Mm.
Kwa hiyo ukijenga jengo hili baada ya wiki moja halitoshi,
Halitoshi.
Alitosha.
ukijenga hilo halitoshi, ukijenga halitoshi. Kwa hiyo tuna mji unaitwa mji wa Mwanakondoo kule Makurunge.
Mm.
Tunaandaa sasa kujenga arena kubwa sana kuliko majengo yote.
Arena.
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 Ndio.
Mm.
Uwanja manake.
Mm.
Uwanja mkubwa sana.
Wa idadi ya kubeba watu wangapi?
Watu 60,000.
Watu 60,000.
Kwa mara moja.
Hiyo maana yake ni kama size ya uwanja wa Taifa, sio?
Ndio.
Baba Askofu, muujiza mkubwa ambao Mungu aliwahi kukutumia kuufanya kwenye maisha yako yote ya utumishi ni upi?
Kuongea na mtu mpaka akamwamini Yesu ni muujiza mkubwa kuliko yote. Muujiza wa kumwombea mtu akafufuka, muujiza wa
Mm. Mm. Mungu aliwahi kukutumia ukafufua mtu?
sijasema kufufua mtu, nimesema ukimwombea mtu akafufuka au akapona atakufa tena.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukimwombea mtu akamjua Mungu, unamsaidia kuishi milele.
Mm.
That is the greatest miracle unaweza kufanya kwa maisha ya mtu.
No.
Kwenye msafara wa mamba zamani kenge ndio walikuwa wanapita, lakini siku hizi mpaka sisimizi, watu
Mm. Siaf.
Vyura.
vyura wanainama namna hiyo wanapita.
Wanaunga tena.
Kwenye kazi mnazofanya kuna wajanja pia
Mm.
Ndio.
wanaingia humo. Na wanaotakiwa kuwajua sana wajanja pengine ni watu wa aina yako, kwa sababu tunaambiwa kuna watu ambao wanatumika kufanya kutakatisha fedha. Siku ya kwanza niko hivi, ghafla tu vitu vimebadilika. Mnafanyaje ili mwisho wa siku mama waendelee kubaki mama?
Kwanza kila fani ina wajanja. Hata waandishi wa habari na watangazaji wenyewe kuna wajanja wa kutosha tu, ambaye anapewa hiki na yule, hiki na yule, kasema hivi anasema.
Mm. Mm.
Lakini cha muhimu sana ni wajanja ambao mnaweza kuwadhibiti.
Ndio.
Wapo kwenye kila fani, kwa madaktari wapo, kwa walimu wapo, kwa wahandisi wapo, kwa wanafunzi wapo, wajanja watakuwepo.
Mm.
Na kwa sababu mimi sijamuona mmoja, nikimuona mimi nazungumza naye tu kama kawaida, nitamsaidia.
Askofu, tukushukuru sana.
Mm.
Najua unasubiriwa kwa hamu kule 360.
Mm.
Kwa watu ambao wana nafasi ya TV unaweza kumwangalia Askofu Joseph.
Wanataka kutazama kwa urefu zaidi, lakini pia kupitia kwenye Clouds Digital, kwenye page zote za Instagram Clouds FM TZ, kwenye YouTube Clouds Media, ukiingia utapata nafasi ya kuona interview ya Askofu Gwajima.
Sekunde 10, 20, dakika moja, pengine kuna kitu ulikuwa unatamani ukiseme hatujakiuliza kwa Watanzania.
Ni kuambia tu kwamba corona inawapa watu hofu.
Mm. Ndio.
Hofu ya corona ni mbaya kuliko corona yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ningemshauri mtu usihofu kuhusiana na corona.
Ndio.
Kama ilivyokuja kwa njia ile ile itaenda
Mm.
Taondoka.
ikotoka.
Amina.
Na ujumbe wa Pasaka.
Yesu alikufa kwa ajili yetu, tutubu dhambi zetu, tumwamini, twende mbinguni.
Mm. Mm.